Leo naomba tujifunze kidogo namna ama njia za kutengeneza mahusiano imara na yenye afya kati yako na bosi wako ama msimamizi wako wa kazi. Namna ya kutengeneza mahusiano imara na yenye afya kati yako na msimamizi wako wa kazi ama bosi wako. Kwa lugha nyingine ama lugha ya Kimombo ni kama kusema managing your manager. Kwa namna gani unaweza kumanage manager wako ama msimamizi wako wa kazi ama bosi wako. Sasa kwa nini tunajifunza? Maana yake ni kufanya uweze kufanya kazi kwa kujiamini, kwa sababu ukiwa na mahusiano mazuri, maana yake utajiamini maana pa kazi utafanya kazi vizuri na hatimaye utakuwa na matokeo chanya kwako kwenye kazi yako na kwenye taasisi kwa ujumla ama kampuni ambayo unaitumikia. Kwa maana yake utendaji wako utaimarika, na kitendo cha utendaji wako kuimarika, maana yake hiyo itapelekea taasisi ama mazingira ya kazi ambayo unafanya yawe mazingira ambayo yana tija kwa taasisi ama kampuni ama ofisi uliyopo. Sasa zipo njia mbalimbali za kukufanya uweze kuimarisha mahusiano yako na bosi wako ama msimamizi wako wa kazi. Jambo la kwanza, mtazamaji wangu, ni kwamba hakikisha kwamba unatengeneza uaminifu kwa bosi wako. Tengeneza uaminifu kwa usimamizi wako wa kazi. Mtazamaji wangu, uaminifu unajengwa kwa muda mrefu, si swala kwamba linaibuka tu ghafla. Maanake uaminifu unajengwa kwa muda mrefu. Kuna mtu anaweza kwambia bwana, mimi bosi wangu aniamini, mimi msimamizi wangu sio anaamini. Sasa kukuamini maanake lazima utengeneze mazingira. Hawezi tu mtu akakuamini from nowhere, maanake lazima utengeneze, take time katika kufanya kwamba ama katika kusababisha kwamba huyo bosi wako, huyo msimamizi wako wa kazi aweze kukuamini. Na anakuamini vipi? Maanake fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa uaminifu, kuwa na commitment katika utendaji wako wa kazi. Toa matokeo chanya, kuwa mkweli na vitu kama hivyo. Kwa hayo ukiyafanya, maanake unatengeneza uaminifu kwako na kwa msimamizi wako wa kazi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba hakikisha kwamba unatoa suluhisho la matatizo kwa haraka. Yawezekana katika utendaji wa kazi yakatokea changamoto za hapa na pale, bosi akahitaji suluhisho la haraka, labda maybe mkawa mko wengi miongoni mwao, lakini wewe pengine ukaonyesha hali ya kutoa suluhisho la haraka na la uhakika. Maana si suluhisho tu la haraka, lakini suluhisho la uhakika kwamba bosi akilicheki suluhisho lako anaona hapa kweli na jembe ambalo linanisaidia katika kazi. Kwa hiyo jitahidi sana inapotokea matatizo utoe suluhisho la haraka sana. Bosi anapohitaji msaada, maana toa msaada wa haraka, na msaada huo lazima uwe ni msaada ambao umetatua lile tatizo, msaada ambao ni wa hakika. Kwa bosi wako atakuamini na utakuwa umetengeneza mahusiano mazuri, mpenzi mtazamaji wangu. Lakini mtazamaji wangu, jambo nyingine ni kwamba jitahidi sana kushirikiana na bosi wako na msimamizi wako wa kazi, na si yeye tu, shirikiana pia na wenzako. Kama bosi, mara nyingi mabosi ama wasimamizi wa kazi wanapenda watu ambao wanaonyesha ushirikiano. Sasa bosi anahitaji hiki, utoe ushirikiano, anataka hiki, hakuna hali yoyote ile ya karibu kati yako wewe na bosi. Kwa jitahidi sana kuonyesha ushirikiano. Anapohitaji msaada, anapohitaji chochote, anapokupa kazi, onyesha ushirikiano, toa mrejesho. Lakini hii haishi tu kwa bosi, maanake na wenzako pia hakikisha kwamba unawapa huo ushirikiano. Kwa bosi akiona kwamba mtendaji wake anafanya namna hii, maanake ni kwamba inampa furaha, inampa faraja na inamfanya bosi wako aone anafanya kazi na mtu ambaye ni wa uhakika, aone anafanya kazi na mtu ambaye ana ushirikiano mkubwa, mtu ambaye anajenga mahusiano na yeye bosi. Wakati mwingine uwe unaomba msaada kutoka kwake. Kuomba msaada maana kuna wakati unaposhika katika utendaji wa kazi lazima kuna mambo utakwama, lazima kuna mambo utaona bila wewe amini, bila msaada wa bosi mambo hayawezi kwenda. Kwa hiyo inapofika mahali hapo, maanake muone bosi ofisini, mtafute bosi, wasiliana naye ili akusaidia kukuamua kutokana na ule mkwamo ambao unakukwamisha katika mazingira yako utendaji kazi. Kwa hiyo mtafute bosi, muone bosi, nenda ofisini kwake au wasiliana naye kwa njia yote ile ambayo unaona inafaa katika kuona kwamba anakutatulia yale matatizo yako. Bosi anakuwa ni sehemu ya suluhisho la matatizo yako katika mazingira ya kazi. Kwa hiyo usisite pale unapoona kwamba kuna changamoto yote, muone bosi aweze kukusaidia. Jingine ni kwamba jitahidi sana kutoa mrejesho mzuri kwa msimamizi wako wa kazi. Toa mrejesho mzuri kwa bosi wako. Inawezekana bosi akawa anakufanyia wewe na wenzako mambo tofauti tofauti ambayo ni mazuri kwako, kwenu nyinyi, ni mazuri kwa taasisi, yanalenga kujenga taasisi. Pengine bosi wako, msimamizi wako amefanya mambo makubwa kabisa yenye maslahi ya kampuni ambayo unaitumikia, yenye maslahi kwa ofisi ambayo unaifanyia kazi. Kwa hiyo toa mrejesho mzuri, mpe sifa zake, mpe hongera zake.
Kwa hiyo bosi wa namna hiyo ama msimamizi wa kazi wa namna hiyo, maanake akiona unafanya hivyo, maanake ni kwamba itafika mahali atakuwa anavutika na mambo yako, atakuwa anavutika na utendaji wako, na mwisho wa siku mahusiano mazuri yatajengeka. Mtazamaji wangu, jambo nyingine ni kwamba tengeneza mawasiliano mazuri na bosi wako ama msimamizi wako wa kazi. Hii inamaanisha kwamba ikiwa utahitajika kutoa labda maelezo ya jambo fulani, basi jitahidi kutoa maelezo kwa wakati, toa maelezo kwa haraka. Na ikiwa kwa mfano kwa wakati huo labda pengine huna maelezo ya kutosha, una majibu ambayo unauliza kwa wakati huo, basi omba muda, usitoe majibu ya uongo ama usitoe majibu ambayo hayapelekei kuijenga taasisi, hayapelekei kumsaidia bosi wako. Kwa hiyo ikiwa huwezi kwa wakati huo, basi omba muda kwa bosi wako ama msimamizi wako akupe muda wa ziada ili uweze kulifanyia kazi lile ambalo anaomba pengine suluhisho kutoka kwako ama anahitaji majibu kutoka kwako. Kwa hiyo usikurupuke pia katika kujibu kitu ambacho huna uhakika nacho. Mtazamaji wangu, jambo jingine ambalo ni la mwisho kwa leo ni kwamba jitahidi sana, epuka sana kumfanya bosi aonekane mbaya mbele za macho ya wengine. Maana kuna watu kazi yao ni kuwasema tu mabosi kwa wengine. Kwa hiyo jitahidi sana wewe kama mfanyakazi safi, wewe kama ni mtendaji mzuri, manake usimseme vibaya bosi wako kwa watu wengine. Usimfanye bosi wako aonekane pengine lugha ya kisasa wanaita kilaza. Usimfanye bosi wako aonekane kilaza mbele ya public. Usimkosoe bosi wako mbele ya public, mbele ya umma. Kwa hiyo jitahidi sana, hata kama inafikia mahali labda bosi anakosea, basi mfuate private, mfuate faragha kuweza kumkosoa kwa nia njema ya kujenga. Lakini sio bosi anakosea unamsema mbele za watu, unamsema kwa wenzako, unamsema kwa watu wengine ambao hawahusiani na huyo bosi na vitu kama hivyo, au hata kama una mahusiano nao lakini unamsema vibaya bosi. Kwa hiyo jitahidi sana usimwaibishe bosi kwa namna yoyote ile. Sasa utajuaje kama kuna mahusiano mazuri kati yako na bosi wako? Mambo kadhaa, lakini moja ni kwamba utaona tu kwamba mrejesho wake kwako ni mrejesho ambao ni chanya, kwamba mnapozungumza, mnapofanya interactions, maanake anakupa majibu ambayo ama anakupa maelezo ambayo kwako wewe yanakuwa ni unaona kabisa ni maelezo mazuri, maelezo ambayo ni chanya, anakupa moyo, anakuunga mkono pia katika maamuzi mbalimbali ambayo unatoa. Pengine amekupa kazi fulani ukatoa maamuzi fulani, afu akamwambia bwana bosi, nimefanya moja mbili tatu. Unaona kabisa bosi anaunga mkono yale maamuzi, unaona bosi anaunga mkono yale mambo ambayo unayafanya. Mtazamaji wangu, nimalizie mada yangu kwa nukuu ya mmoja wa machifu executive officer hapa Tanzania, Bwana Arafat Haji. Huyu CEO anasema kwamba daima utambulisho wako kwa bosi wako uwe kazi zako. Ukaribu wenu utokane na matendo ya kazi yako. Maneno na kujipendekeza huisha, ila kazi na weledi husalia kama mtetezi wako daima. Maneno mazuri haya kabisa kutoka kwa huyu CEO Bwana Arafat Haji. Kwa lugha nyingine unaweza kusema mtazamaji wangu, ukaribu wako na bosi wako usio uchawa, maana siku hizi kuna machawa wengi kweli kweli. Kwa sasa uchawa usio ndio uhusiano wako wa karibu na bosi wako. Acha uchawa. Kazi zako, weledi wako wa kazi ndio ufanye uwe karibu na bosi wako. Achana kabisa habari ya kujipendekeza kwa bosi, achana kabisa na habari za uchawa. Asante sana. Usisite kunifuatilia katika mada mbalimbali ambazo zinatolewa katika channel hii. Usisahau pia kusubscribe, kulike na kushare.